Leo tupo hapa Gwambina, Dar es Salaam kwenye michuano ya wavu ya taifa na tuko na mratibu atatuelezea mpaka sasa nini ambacho kinachoendelea. Tuanze na jina.
Kwa majina naitwa Riziki Godwin, ni katibu wa kamati ya mashindano, sababu ni mratibu of course. Kinachoendelea hapa ni mashindano ya ligi ya taifa ya mpira wa wavu, ambapo sisi tunaligadi kama ndo mashindano makubwa sana kwenye nchi yetu kama taasisi, kama chama. Kinachoendelea sasa hizi ni mzunguko wa pili, siku ya mwisho ya mzunguko wa pili wa mashindano haya, ambapo mzunguko wa kwanza ulianza mwezi wa 6, sasa mwezi wa 7 tumefanya mzunguko wa pili, na baada ya mzunguko wa pili tutapata timu ambazo zitakwenda hatua inayofuata, kwa maana ya hatua robo finali. Kwenye hatua robo finali tutakuwa na timu 8 kwa upande wa wanaume na upande kwa wanawake, ambapo robo finali na hatua zinazoendelea baada hapo zote tunatarajia zifanyike mwezi wa 6 hapa hapa Dar es Salaam.
Mpaka sasa hamasa na mwitikio upoje?
Kwa kweli hamasa na mwitikio sio mkubwa kama ambavyo tulikuwa tumepanga, lakini ni mkubwa kulinganisha na miaka ya nyuma au kipindi cha mashindano ya nyuma. Kwa hiyo mwitikio tunavyoona kadiri siku zinavyokwenda tunaona kabisa tunaendelea kufanikiwa siku hadi siku.
Na timu gani ambazo, timu ngapi zitakwenda kucheza robo finali sasa?
Ya robo finali ni timu 4 kila kundi, kwa maana tulikuwa na makundi mawili kwa upande wa wanaume na ilikuwa na timu 6 6. Kwa kila kundi timu mbili zitaondoka, lakini timu 4 zitaenda kucheza hatua ya robo finali. Na kwa upande wa wanawake tulikuwa na timu 10, timu 5 kila kundi, timu moja kila kundi itatoka, alafu timu 4 zote zitaenda kucheza nusu finali kwenye kila kundi. I mean robo finali kwenye kila kundi, yes.
Kwa sasa hatua hii nini ambacho kinaendelea?
Ya, kinachoendelea sasa hizi tunamalizia mechi za mzunguko wa pili, kwa maana kwamba tumebakiza mechi inayoendelea sasa na mechi moja ya mwisho ambapo mzunguko wa pili utakuwa umekamilika, na wakati huo tutakuwa tumeshatoa nani ameenda nusu robo finali na nani amebaki kwenye hatua ya makundi. Lakini baada ya hapa national team coach alikuwepo anachagua timu za taifa za wanawake na wanaume, na tunatarajia kama kila kitu kienda sawa timu zetu ziende kushiriki mashindano ya mataifa Afrika. Wanawake wataenda Kameruni kucheza mataifa Afrika, lakini wanaume watakuwa Misri kwenda kucheza mashindano mataifa Afrika. Kwa hiyo timu itatangazwa baada ya mashindano ligi hii kukamilika, timu itatangazwa baada ya hapo tutaanza na taratibu zingine za kujiandaa kwa ajili ya kushiriki hayo mashindano.
We kama mratibu umeridhishwa na viwango vya timu?
Ya, nimeridhishwa sana. Nimeridhishwa sana hasa hii mzunguko wa pili, kwa sababu mzunguko wa pili umekuwa na ushindani kidogo. Watu wamekuja wakiwa tayari wameshajua nini wanatakiwa kufanya na karakta zao wazichange vipi ili waweze kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo ushindani mimi nimeridhika nao na ni mkubwa kiasi cha kwamba kinatia moyo kwa kweli.
Una neno lipi la kusema kwa wadau wa mchezo huu?
Ya, kwanza wadau wako aina mbalimbali. Wadau ambao sisi wachezaji wenyewe na wahusika wa moja kwa moja wa mchezo. Kwanza tujitokeze kushiriki kwenye michezo yetu. Kwa upande wa wachezaji, coaches na waamuzi, tujitoe kushiriki mchezo wetu. Lakini wadau wengine ambao sio wachezaji, kwanza tunawaalika waje watazame michezo yetu pindi ambapo tunakuwepo tunacheza ligi hii. Lakini pili, wadau mbalimbali ambao wanaweza kuwa na nafasi ya kutusaidia kwenye upande wa kifedha, tunaomba sana watusaidie, kwa sababu bado tunahitaji fedha, tunahitaji kuwa na uimara wa kifedha ili tuweze kufanya mashindano yetu katika level ambayo tunatamani iwe.
Kama mratibu, nini ambacho unadhani umefanikiwa zaidi?
Ya, cha kwanza kabisa kufanikiwa ni kwanza mashindano kufanyika. Yaani kwanza kuwepo kwa mashindano sisi kwetu tunadhani tumefanikiwa. Lakini cha pili kuwa na timu nyingi kulinganisha na timu za misimu iliyopita. Mwaka jana tulikuwa na timu 20 tu, sasa hivi tuna timu almost 22. Kwa hiyo kuna timu zimeongezeka na hasa ni upande kwa wanawake. Lakini pia za mwaka jana tulikuwa na timu za upande wa Zanzibar. Sasa hivi tuna timu zimeshiriki kutoka Zanzibar. Kwa hiyo hayo sisi kwetu tunaona mafanikio. Lakini la mwisho kabisa tumefanya mashindano yamemalizika bila changamoto yoyote kubwa. Kwa hiyo hizo ndio kitu ambacho tunajivunia na tunaona kama tumefanikiwa sisi kama kamati.
Matumaini yako ni yapi kwa kikosi ambacho mwalimu atakitangaza kwenda kuwakilisha nchi?
Kabla tulikuwa tukiwasiliana pia na coach na akatupa mpango yake, na sisi tunaamini kwenye mipango ya coach kwamba ameachagua wachezaji ambao tuna imani wanaweza kwenda kupambana kwenye mataifa ya Afrika ili walau kuiweka nchi yetu kwenye sura ambayo inaweza ikawa ni nzuri kwa machoni pa watu.
Mchezo wa volleyball wa wavu kwa Tanzania unauzungumzaje sasa? Unauona wapi?
Ya, mchezo wetu unaona unapiga hatua. Nikilinganisha mwaka jana, mwaka huu na miaka mingine ya nyuma, naona kuna namna ambapo tumepiga hatua kidogo. Miaka ya nyuma tulikuwa hatukuwa na ligi ya muda mrefu kama hii. Tulikuwa tunacheza ligi kwa mfano tunakutana sehemu moja tunacheza ligi siku 5 6, ligi ya taifa imeisha. Lakini sasa hivi tunacheza ligi almost miezi 4. Kwa hiyo hayo sisi kwetu ni mafanikio. Lakini pia tunaona namna timu ambazo zinajitoa. Mwaka huu tumepata timu zinatoka kila engo ya nchi hii. Kwa hiyo hilo ni mafanikio makubwa sana kwenye volleyball yetu. Lakini tatu, tunaona kabisa kuna wachezaji ambao ni vijana wanajitoa Wanacheza kwenye mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo ni picha nzuri sisi kwenye miaka ijayo, kwa sababu tunatengeneza kizazi na kizazi ambacho kitadumu kwenye miaka mingi inayokuja.
Asante sana.
Nashukuru sana kiongozi.